Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 26 mwezi Februari mwaka 2020, siku ya Jumatano. Kanisa ulimwenguni kote linaadhimisha siku hii kwa namna ya pekee ambapo waumini wanapakwa majivu. Kutokana na tendo hilo, Jumatano hii inaitwa Jumatano ya Majivu. Ni mwanzo wa safari ya maandalizi ya kiroho kuelekea Pasaka ya Bwana. Ni mwanzo wa mfungo wa Kwaresima. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya ya 16 hadi 18. Katika kutafakari neno la Mungu leo, tuongozwe na dhamira hii: kutoa sadaka, sala na kufunga. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku zile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe nao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wamependa kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana. Ndugu zangu, leo ni Jumatano ya Majivu. Kanisa ulimwenguni kote linaadhimisha siku hii kwa kuwapaka waumini majivu. Tendo hili kiliturujia linabeba maana ya toba, yaani kuomba msamaha. Kadiri ya maandiko matakatifu, kitabu cha Mwanzo, Abrahamu akasema, tena nathubutu kusema na Bwana wangu, mimi niliye majivu na mavumbi. Rejea Mwanzo sura ya 18 aya 27. Tukirejea maana ya majivu na mavumbi kadiri ya kamusi sanifu ya Kiswahili, ni taka au mabaki mepesi yatokanayo na kusagika kwa kitu. Hali kadhalika majivu ni unga wa mabaki ya kuni au mkaa baada ya kuungua. Ndugu zangu, kutokana na maana hizo tunapata picha halisi ya Abrahamu kujiita mavumbi na majivu, yaani kuwa yeye si kitu mbele ya Mungu. Hivyo basi, kanisa leo linapofanya ishara hii ya wazi kabisa, kutia ishara ya msalaba kwa majivu katika paji la uso, likiambatana na maneno haya, tubuni na kuiamini Injili, ni kiashirio kuwa sisi hatustahili kabisa mbele ya Mungu. Sisi ni mavumbi tu, na kwa sababu hiyo hatuna budi kutubu. Majivu na mavumbi na magunia zimetambuliwa katika maandiko matakatifu na katika historia ya Wakristo wa mwanzo kuwa ni ishara ya kutubu na kuomba msamaha.
Rejea kitabu cha Padri Paul Chiwangu Kongocha, Vipindi vyenye nguvu katika liturujia, ukurasa wa 38 juu ya Kwaresma. Ndugu zangu, tunaalikwa kutubu kwa sababu tumetenda dhambi. Tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Rejea waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 1 aya ya 8. Katika kuumbwa tulijaliwa neema ya kutokufa, na kifo kilikuwa ni kinyume na mpango wa Mungu muumbaji. Nacho kiliingia ulimwenguni kama tokeo la dhambi. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1008. Mtu mmoja ameingiza dhambi duniani na pamoja na dhambi mauti. Hivyo mauti imefikia watu wote kwa kuwa watu wote tumetenda dhambi. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya 12. Kumbe ndugu zangu, mimi na wewe tumetenda dhambi, na kwa kutenda dhambi tumepoteza neema tuliyojaliwa ya kuishi milele. Hivyo basi, katika kipindi hiki cha safari ya siku 40 kuelekea Pasaka ya Bwana, tukio ambalo linakamilisha thamani ya sadaka ya Yesu Kristo kutoa fidia ya uovu wetu na uasi wetu kwa Mungu, tunaalikwa kujitathmini, kujisafisha na kujisogeza mbele za Mungu kwa matendo ya sadaka, sala na kufunga. Swali la kujiuliza, kwa nini tusali? Ndugu zangu, katika kusali tunaonyesha tendo la unyenyekevu kwa Mungu, tendo la kujisalimisha. Hivyo sala iwe ni ile inayotoka ndani ya moyo. Katika tendo la sadaka tunaonyesha ishara ya utayari unaosukumwa na dhamiri ya mtu. Tendo lile lile alilofanya Bwana wetu Yesu Kristo la kuhiari kufa kwa ajili yetu ili atupatanishe na Mungu. Kumbe nasi tendo la sadaka kwa kipindi hiki kwa wahitaji ni kujipatanisha na Mungu aishie ndani ya nafsi za wahitaji hao. Na kwa nini tufunge? Ndugu zangu, katika kufunga, Mtakatifu Thomas Aquinas anasema kufunga ni kutathmini tamaa za miili yetu. Pia ni kuipa akili uhuru wa kuzama ndani na kutafakari ukuu wa Mungu. Hivyo ndugu zangu, katika kipindi hiki tuombe neema ya kuyatimiza haya kwa msukumo wa dhamiri zetu na si kwa nia ya kutaka kutazamwa na watu. Yesu mwenyewe ametufundisha kuwa sala ni tendo la faragha na si tendo la maonyesho. Rejea Injili ya Luka sura 22 aya 41. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Peter John Kayobola wa Jimbo Katoliki la Mpanda, ninayesoma mwaka wa 3 wa falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.